Tupate house wanalala bure kwa ajili ya mahusiano wao pamoja na Wadenish ambao pia wametusaidia katika infrastructure ya maji maeneo ya kijiji cha Oldonyowas. Hao ndio wanaotusaidia, na kwa kweli ile rest house ndio inayowavutia wanapokuja katika kata yetu. Tunawakaribisha pale, tunawakirimu, wanatusaidia au wanaisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi.
MC. Basi na nataka nimtambulishe rafiki yetu Yudo aseme kwa niaba ya Wajerumani marafiki wetu.
Engutukoit lilianzia miaka 20 iliyopita.
Harald Pfeiffer begins his work here at your area 20 years ago, and the first was a kindergarten school. Over the time, we are 9 kindergarten schools here and 2 hospitals.
Miaka 20 iliyopita Harald Pfeiffer alianzisha miradi, na mradi wa kwanza ulikuwa ni mradi wa shule za chekechea. Walianza na shule za chekechea 9.
He does know that the problem water here in Engutukoit, and he began in 25 to drill, and he never found water.
Alikuja kugundua kwamba Engutukoit kuna shida ya maji. Kwa hiyo alianza mchakato huu wa kutafuta maji kwa ajili ya Engutukoit mwaka wa 2005, lakini wakati huo hakufanikiwa.
In 2021, he was the last time here and found water 12 kilometers from here.
Meneja vipi? Kwenda Engutukoit, si unapajua?
Napajua Engutukoit.
Kuna wazungu hivi maji wamechimba au Wamechimba kisima eneo la wapi eneo?
Wamechimba kisima. Uwilo.
Uwilo. Wameleta maji Engutukoit. Maji yamefika. Problem ya hapa Engutukoit sasa tenki ya maji yani kule tenki wamejenga kubwa, lakini huko kijijini kuna tenki ya zamani ile ambayo maji yake tuseme kama bado hayajakaa vizuri, maana tenki inavujisha hivi, maana ni ile tenki ya zamani. Sasa kwa sababu mwisho wa siku mradi huu ni mradi wa wananchi, nilidhani tuuweke vizuri. Yani iundwe kamati ya watumia maji, yani mje nyinyi muangalie miundombinu ya huku kijijini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa kata yetu ya Oldonyowas, Mheshimiwa diwani kata yetu, Waheshimiwa viongozi wa wilaya ya Arumeru, kata ya Oldonyowas, hii safari ya kupita kwenye eneo la kata, safari ya leo ni safari ya 17 kwa kupita. Kijiji cha Engutukoit leo ni mara ya 4 nafika, ni mara ya 4. Ukigawa wastani huo utaona katika kata zinapendelewa na mkuu wa wilaya, na ukumbuke nina miezi 4. Leo ni mara 4 nafika. Hata mzee anaposema ninajua mipaka yote ya kijiji hiki. Lakini tuwashukuru wenzetu, safari ya miaka jenga Shule za awali kusomesha watoto wetu. Michango hii wangeweza kuifanyia mambo yoyote huko kwao, lakini kwa wema wao wamekuja kutuchangia ili wainue jamii yetu mwenyewe. Changamoto ya mgogoro wa kubainisha mipaka, ili naombeni muda mchache tu. Nilimwambia mwenyekiti, walikuja mwenyekiti, diwani, mwenyekiti wa kijiji, nipeni muda mchache kwa sababu maelekezo yalikuwa kabla yangu na kuja kutoa majibu. Na mimi nisingependa kutoa majibu ya uongo yalete athari kwa watu. Kiongozi mzuri ni yule anayesema ukweli, na mimi nataka kuishi kwenye kweli na haki, kwa sababu kwenye kweli na haki ndiko kuliko na maisha bora. Na pale mchungaji anajua kwenye Zaburi, jambo likikosewa msingi, jambo hilo haliwezi, sijui inaeleweka. Sasa nikianza kudanganya kwa kukosea misingi, mwenyewe Dodoma nikaulize majibu, nimwambie na mheshimiwa waziri. Sisi wote ni ndugu hii, tunakiri hapa umeme umefika, lakini tulitakiwa kwanza tuufikishe ili tungeweza kusambaza bila kufikisha. Maanake kwanza tumefikisha, kisha tuna mtendaji wa maelekezo yangu ya serikali kwenye mamlaka ya maji RUWASA ili wautambue na kuufuatilia. Na niwaombe mheshimiwa diwani na mwenyekiti, mradi huu mkitaka hudumi, ili pampu ikifa muwe na fedha za kununua pampu. Kuna wakati pampu itakufa, serikali haina hela kukuunganishia maji. Ili tuweze kuunganisha maji kwa urahisi, tafuteni bei mnayoona inafaa nyinyi wenyewe, muunde kamati ya maji kwa ajili ya kuendesha mradi ili iwe sustainable project. Tunatakiwa tuwe na kamati. Adhiriwa haya, pampu ikifa nawajua. Sasa isitokee miongoni mwenu akavunja bomba ili anyweshe ng'ombe wake. Huyo ni adui wa serikali, ni adui wa mradi, na ole wake mtu huyo. Tutamchukulia hatua kali na madhubuti. Mzazi ambaye hajampeleka mtoto wake shuleni,
Ore entoiwuoi neitu isho enkerai meshomo shule,
tutamchukulia hatua kali na madhubuti.
Nekiibung ilo tung'ani nikintabai ewueji netii.
Wafadhili walichangia milioni 43,514,500. Mradi huu wa maji huendi kusaidia watu zaidi ya 2,002 tu wa Engutukoit, bali wanaenda kunufaika hadi vijiji vya jirani ambao ni Ngereyani, Enkikaret, Nche na
Lulu.
Yes.
Entai taa Enkai.
Yes. Haya, makofi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutufungulia na kutuwekea jiwe la msingi. Etinyiku lala laata nkamerani entabol enkare.
Samson, nisaidie kumuelekeza Samson na mke, Yudo na mke wake wapate zawadi. Atakayevalisha zawadi Rema Loshilari na
Engutukoit oye! Mama Samia oye! Maji oye!
Mwenyekiti wa chama kata ujiandae. Elibariki njoo. Mheshimiwa diwani atavalishwa na Mathayo.
Tari, naomba usimame. Fuatana na mchungaji kule. Ingia hapo kwa mchungaji.
The lion. Yeah.
Nenda kimbia. Naomba Lazaro. Mshindi Lazaro yuko wapi? Lazaro. Nenda.
Mimi nashukuru sana wafadhili wetu pamoja na wainjilisti wetu pamoja na wana Engutukoit. Nguvu kazi pamoja wote nashukuru kwa ajili ya kazi yetu njema ambayo ilimalizika salama. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu tena Engutukoit. Nafikiri umeniambia mwezi wa 4 utakuja kuzindua zahanati. Le Maasai ore taa iyiolo ajo eponunui aabol zahanati tolapa liong'uan. Kwa hiyo aomonu peyie kinjiandaa esidai peyie king'amu ilomon.